Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, wiki kadhaa zilizopita tunafahamu bondia Tyson Fury ambaye amestaafu baada ya kumchapa Whyte KO raundi ya 6. Leo hii naomba ni kusogezee na uweze kufahamu rekodi zake na namna ambavyo aliweza kustaafu katika ulingo wa masumbwi. Bondia Tyson Rock Fury alimaarufu kama Gypsy King alitangaza rasmi kustaafu ndondi wiki kadhaa zilizopita baada ya kutetea taji lake la WBC lenye uzito wa juu kwa kumpiga Muingereza mwenzake Dillian Whyte mbele ya mashabiki 94,000 katika uwanja wa Wembley jijini London. Fury alimmaliza Whyte kwa knockout, yani KO, raundi ya 6, na pambano lilikuwa kali sana, ikabidi awekewe kifaa cha kumsaidia kupumua baada ya kichapo kizito. Fury anastaafu baada ya kushinda mapambano kadhaa. Amekuwa bondia wa pili tu wa uzito wa juu baada ya Marekani marehemu huyu Rocky Francis almaarufu kama Rocky Marciano kustaafu bila kupoteza pambano. Nikupitishe kidogo kwenye historia ya Rocky ni kwamba Rocky aliyepigana ngumi za kulipwa kuanzia mwaka 1947 hadi mwaka 1955 alishikilia ubingwa wa dunia kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 1956 kabla mbabe huyo aliyekuwa akipigana staili ya Orthodox kama Fury kufariki dunia Agosti 31 mwaka 1969 akiwa ana umri wa miaka 45 huko Newton, Iowa pale Marekani. Alipigana jumla ya mapambano 49 akishinda yote. 43 kati ya hayo alishinda kwa KO, wakati Fury ameshinda mapambano 32 kati ya hayo 23 kwa KO na amedraw pambano moja. Lakini Fury ambaye awali alishikilia mataji ya WBA Super, ABF, WBO, IBO na The Ring baada ya kumpiga Wladimir Klitschko. Hiyo ilikuwa mwaka 2015. Lakini Fury anastaafu huku mashabiki wa ngumi wana hamu ya kumuona akipigana na Muingereza mwenzake Anthony Joshua ambaye ni bingwa wa zamani wa dunia pia. Hii hapa ni Mbunji Media, usisahau kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.